Ramadhan, mzee wa data.
Naam.
Mara mwisho mimi tunakutana tulizungumza kuhusiana na ubora wa Simba na namna inavyocheza. Wengi walikuwa wanatoa hoja kwamba Simba inashinda lakini ni dhaifu. Majuzi mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ushindi wa goli 7 mnono kweli kweli. Simba imeongeza nini hasa? Una kipi cha kuzungumza kwenye hichi kiwango cha Simba ambacho kipo kwa mechi za hivi karibuni? Kuna takwimu zozote ambazo zimeongezeka ama kuna rekodi yoyote ambayo Simba wameandika kwenye ushindi ambao wameshinda juzi?
Swali zuri sana Bwana Hussein. Ni kwamba kama unakumbuka tu wakati tunazungumza, bila shaka watazamaji wako wanafahamu vizuri. Tulisema ni vizuri tunavyotoa maoni. Sawa, ile ya kutumia tunasema kuwa subjective, yani ya kutumia jicho lako kutafsiri uzuri. Maana mjadala ilikuwa kwamba Simba hii haivutii, si ndio? Lakini tukasema ni vizuri kuwa objective badala ya kuwa subjective. Kuwa subjective yani kutafsiri uzuri au kutafsiri timu kwa jicho lako unavyoona sio mbaya, ni jambo ruksa wala sio kosa. Lakini ukiwa objective kwa maana kwamba unatoa maoni kwa kuangalia facts, kwa kuangalia takwimu zisizobishaniwa kisayansi ambazo dunia nzima, kwa sababu kama 2 jumlisha 2 ni 4, ni dunia nzima, hizo zinasaidia zaidi. Tukazungumza vya kutosha, baadhi ya watu walielewa, wengine inawezekana pia hawajaelewa. Lakini kilichofanywa na Simba siku ile kimeondoa jambo moja tu ambalo lilionekana ni tatizo kwa Simba hii, nalo ni mpira kwenda wavuni. Kwa sababu kabla hapo Simba hii ya Robertinho, ya Guardiola mnene, ambayo kikosi chake wapo kina Chama, kina Ntibazonkiza, kina Baleke, kina Firi, kina Kapombe, kina Manula, kina Inonga na wengine wengi. Ni kwamba kwenye maeneo karibu yote walikuwa wazuri, kasoro moja tu, mpira kuingia wavuni. Sasa mechi dhidi ya Horoya, bila shaka waliona watuunge mkono kile tunachokisema, kwa sababu ule udhaifu ule wa kutumbukiza mpira wavuni, wakapiga nyingi za kulipa na zile zilizopita. Wampiga 7, 7 maana yake, kwa sababu kabla ya mechi ile Simba walikuwa na mabao mawili tu ambayo yote walifunga dhidi ya Vipers ya Uganda. 1-0 ile walioshinda Uganda, 1-0 Dar es Salaam. Si ndio? Lakini kufunga mabao 7 maana yake sasa washafunga mabao 9. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba kwenye eneo la ufungaji ambalo ndo lilikuwa linatumika sasa kuwabeza, kwa sababu maeneo mengine yote possession wao wako juu, yani kumiliki mpira kuliko Simba za 2020-21 na Simba 2018-19 ambazo zinatumika kama rejea ya Simba bora, Simba za kucheza soka biriani. Umiliki wa mpira Simba hii ilikuwa bora kwa sababu ina asilimia 58, wakati Simba ya kina Miquissone asilimia 52.666 ambayo ni asilimia 53. Simba ya kina Okwi asilimia 47 umiliki wa mpira. Kwa hiyo Simba hii ilikuwa bora zaidi. Lakini katika pasi tuliona Simba hii ni bora zaidi. Katika kupiga mashuti Simba hii ilikuwa ni bora zaidi. Tukafika kwenye eneo la kufunga magoli, hapo tukawa wadogo, kwa sababu Simba hii ilikuwa na mabao mawili katika mechi 4. Wakati Simba ya kina Miquissone baada ya kucheza mechi 6 ilifunga mabao 9, imeruhusu mawili. Tunazungumzia kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu wa 2018-19 baada ya mechi 6 za ligi ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba ilikuwa imefunga mabao 6, imeruhusu 13. Sorry. Lakini Simba hii ilikuwa mpaka kufikia mechi ya 4 imefunga mabao mawili, imeruhusu mabao 4. Matatu ilipocheza dhidi ya Raja Kala 3 na moja wakati ilipofungwa na Horoya ugenini kule Conakry 1-0. Kabla uwanja ule haujahamishwa wakaenda wakawa wanautumia wa Bamako, si ndio? Kwa hiyo hapa kidogo ndo Simba hili kwa kidogo pana shaka shaka. Lakini sasa walipofunga bao 7 maana yake wana mabao 9. Sasa unajua mabao 9 maana yake nini? Washafikia rekodi iliyowekwa na kina Miquissone, Simba ya Miquissone, Simba ya Mugalu, Simba ya Bwalya, Simba ya Tadeo Lwanga, Simba ya Boko, Simba ya Kagere, Simba ya wengine wachezaji ni wale wale, labda kumuongeza na Pascal Wawa, lakini Simba ya kina Kapombe, Manula, Shabalala.
Kuna mtu mmoja mnamsahaugi sana, Gerson Fraga Vieira.
Ndio. Yes, Fraga. Kwa sababu tunasema wako wengi, huwezi ukataja wote, si ndio?
Namkumbuka kwa sababu mimi kabisa.
Maana na Kakolanya pia usimsahau. Kakolanya kwa taarifa ndo alocheza Sudani wakati wanatoa bila bila, wanamiliki mpira kwa asilimia 59.
Hiyo
Alidaka Kakolanya. Umeshaona?
mimi huwaga napenda kumtaja Gerson kwa sababu ni miongoni mwa viungo wa kabaji bora kwa hiyo kutokea kwenye ardhi ya Tanzania.
Uko sahihi. Sasa Simba ile baada ya mechi 6 ndio ilifunga mabao 9. Simba hii ina maana mechi 5 ashafunga mabao 9, mechi 5 ile ilihitaji mechi 6. Lakini sio hilo tu. Tukirudi kwenye vigezo vyetu vingine vile vimeongezeka. Simba ya kina Okwi, Simba ya kina Juuko Murshid, James Kotei, Nicolas Jean, Asandi Lunga, hata hii alikuwepo pia kina Miquissone, Umecheki Chama, yani 2018 19, Boko, Kagere. Ilikuwa inafika golini kwa wapinzani ikapiga mashuti 59. Hapa nimesema 59 bila kujali yametoka nje au yameenda yamelenga lango. Lakini katika mashuti ya 59 yaliyolenga lango yalikuwa 19. Sawa. Simba ya kina Miquissone ya mwaka 2020-21 ambayo pia ilifika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikatolewa na Kaizer Chiefs kwa aggregate ya mabao, yani kwa ushindi wa jumla wa 4-3 wa Kaizer Chiefs, kwa sababu kule walifungwa 4-0, hapa kwa Mkapa walishinda 3-0. Simba ile kina Miquissone ilipiga mashuti 57. Katika 57 waliopiga 21 ndio yalilenga lango. Simba kina Okwi 59 yalilenga lango 19. Simba hii, kumbuka hizo zote baada ya mechi 6 kumalizika za hatua ya makundi. Simba hii si imecheza mechi 5. Unajua ishapiga mashuti mangapi? 69. Shekhe.
Kwa mechi 5.
Mechi 5 69. Na katika 69 hayo yaliyolenga lango 29.
No.
Si ndio?
Nakuelewa.
Sitaki kurudia rudia ambao kila mara nitaja kina Miquissone. Kina Miquissone basi ngoja tuweke sawa. Hawa 69 yamepigwa, katika hayo 29 yamelenga lango. Kina Miquissone mashuti 57. Imeacha mashuti mangapi hapo? Si unaona alivyokuwa mengi? 11. 11 12, maana kutoka 57 mpaka 69. Anaishaona mashuti 12 wameongeza. Kumbuka kwa mechi 5 hii Simba hii bado ana mechi moja dhidi ya Raja.
Wana mechi moja bado.
Wale baada ya mechi 6 zote walizocheza dhidi ya El Merreikh 2, 2 dhidi ya AS Vita, 2 dhidi ya Al Ahly, ndo wakapiga kwa ujumla mashuti 57, 21 on target. Mabao 9 wameruhusu mawili. Simba ya kina Okwi baada ya mechi zote 6 walizocheza dhidi ya JS Saoura, dhidi ya AS Vita, pamoja na Makili kwa Simba pamoja na Ahly walipiga mashuti 59, 19 on target. Hii mechi 5 sio 6, maana haijakamilika, mashuti 69 ya kulenga lango 29. Lakini sio hilo tu, pasi hapa tunapozungumza Simba sasa hivi ni ya 4 kwa pasi. Hapa tunapozungumza katika timu zote 16 zinazoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, timu namba 1 kwa pasi hapa sasa hivi ni Mamelodi Sundowns, ishapiga pasi 2762. Sawa. Inayofuatia Ahly, Al Ahly ya Misri ishapiga pasi 2520. Ya tatu Esperance de Tunis ya Tunisia ishapiga pasi 2375. Ya nne Simba ya Tanzania ishapiga pasi 2295. Ya tano Petro Atletico ya Angola ishapiga pasi 2199. Kwa hiyo hapa ni uthibitisho tu wa kitakwimu kwamba sawa, watu waendelee. Pengine baada ya hivyo shinda 7-0 walau sasa wale wa Simba hii si lolote. Kidogo sentensi zinaanza kubadilika, lakini kidogo wakali wakali. Hapana, takwimu zishaonyesha kwamba kinachowakataa ni mpira tu kugusa wavuni. Si ndio? Kwa sababu hata kwa pasi sasa ndio inakwambia 4. Nadhani inatosha. Tukumbushie tu kwamba kumbe tulikuwa sahihi kuzingatia katika kutoa maoni, tunasema ile facts based opinion. Basi tuwakumbushe na watu wengine pia katika hili. Yaani haikatazwi kutoa maoni kwa jicho lako unavyotazama sana. Simba ninavyoiona haichezi vizuri. Lakini wakati mwingine chungulia pia kwenye takwimu nazo zinasemaje. Nikuongezee kingine ni kwamba ukichukua Simba katika misimu yote hii mitano, katika mechi moja timu ambayo ya Simba iliyopiga pasi nyingi kuliko zote katika mechi moja ni Simba ilicheza dhidi ya El Merreikh ya Sudani msimu wa 2020-2021, ilipiga pasi 632. Inayofuatia baada hiyo ni Simba iliyocheza na Vipers juzi hapa, ilipiga pasi 569, ndio ya pili, na kuongezea nyingine hiyo.
Bila biriani.
Sasa pira hili biriani lake kulitamka wanapata shida kwa sababu linacheza pasi moja kwa moja, sio kupiga piga visigino nyuma.
Liko moja kwa moja.
Robertinho hataki katika yes, hataki kupoteza muda kupiga vipasi vya nyuma, sijui kushoto kulia, ili mashabiki washangilie afu hamna matokeo.
Udambu dambu ile hamna.
Simba hii kwa sababu ina nyongeza ya direct football, yani udambwi dambwi lakini uliochanganywa na mpira wa moja kwa moja, direct style of play, ambayo pasi ziende mbele, pasi za mbele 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 mbele, wakati mwingine hazivutii, lakini zimethibitisha ndoo nyingi katika Simba zote kuanzia 2018 ile Simba ya Patrick Aussems Uchebe mpaka Simba hii. Hii ndo ya pili kwa mechi moja kupiga pasi nyingi, ambayo imepiga pasi 569 dhidi ya Vipers.
Nafikiri tumeelewa.
Inatosha.
Tumeeleweka.
Naam.
Ikae kichwani.
Kabisa. Na wala sio kwa propaganda na bla bla, kwa sababu hizi ni takwimu. Ukizibisha basi tu, lakini huo ndo uhalisia. Maana kila mara watu baadhi, nasema baadhi, mashabiki wa Simba wanapenda sana kusononeka kwa kujilinga, da, ile Simba ile bwana, ni kweli Lakini zile ziliishia robo na hii ishafika robo. Na uwezi jua pengine itaweka rekodi nyingine pindi ikivuka hatua hii. Sasa hapo takwimu zitakuwa zinaibeba, lakini sasa ipige hatua zaidi ambayo ndo malengo makuu ya Simba hii, kwa sababu kama robo washazifikia hizi za ligi ya mabingwa 2018 19, 2020 21. Wakipiga hatua mbele zaidi watazidi kuwakata maini wale wanaosema Simba hii hamna kitu, hii hamna kitu, hii hamna kitu. Haya bwana.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.